For the public consumption. Gentleman is here.
Naweza kusema Julai 20 Jake Paul, YouTuber na pia boxer kwa sasa, atakuwa na kazi ngumu sana kumkabili Mike Tyson, na hii ni kutokana na hiki ambacho tunakiona katika maandalizi ya pambano hili ambalo litafanyika AT&T Stadium huko Arlington, Texas nchini Marekani. Ni pambano ambalo siku za hivi karibuni limethibitishwa na Netflix ya kuwa litaruka live, huku likiwa ni pambano la kwanza kwa Mike Tyson tangu mwaka 2005 apambane pambano lake la mwisho professional boxing na Kevin McBride. So hii ni video ambayo inamuonyesha Mike Tyson akifanya mazoezi kuelekea pambano hili, na hii ni training ya tatu, yani phase ya tatu, ikimuonyesha akifanya mazoezi haya makali sana tena kwa kupambana, na ni video ambazo amekuwa akizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa video hii ya tatu ikimuonyesha akirusha punch kali sana, na mwisho tu akasema bado nataka kunichezea, yani kwamba ni kama anamtisha Jake Paul kuwa ajitayarishe vizuri sana. Na upande wa comments za mashabiki wamesema kabisa kuwa pambano hili halitochukua muda mrefu sana, lakini wengine wakisema kuwa Jake Paul lichokuwa amekuwa akifanya mapambano mepesi na kushinda ni moja ya pambano ambalo atakuwa na kazi kubwa sana, ni licha umri wa Mike Tyson ambaye anatimiza miaka 57 hivi karibuni na Jake Paul ambaye ana umri wa miaka 27, yani anazidiwa miaka 30, lakini kigezo cha umri sio kitu kutokana na kuwa Mike Tyson bado ameonekana kuimarika, hasa kwa uwezo wake wa kucheza, hasa uwezo wake wa hiki ambacho anakifanya hapa. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.